Kwa neema ya Mwenyezi Mungu sote tunafahamu ya kwamba siku ya leo Mungu ametupa kibali cha kuwa tunaomba na kuweza kuondoa na kusambaratisha mapando ya shetani katika maisha yetu. Haya mapando yamepandwa kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukajiuliza, si kwamba kuna kitu kigeni tunaenda kuomba, lakini kumbuka maneno ya Yesu, imetupasa kumuomba Mungu siku zote. Hakuna siku tutamaliza kuomba akasema tulishaomba imetosha, sasa acha tu ulale. Siku zote mpaka safari iishe hii. Sasa katika vitu vikorofi kwenye maisha yetu ya kila siku ni hivi vitu vinavyozuia sisi tusiongezeke. Ukienda katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Mungu baada ya kumuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake alimbariki. Na katika kumbariki, jambo la kwanza alimwambia, nenda mkazae mkaongezeke, muijaze nchi. Jambo la pili akamwambia, mtawale kila kitu ambacho nimekiumba mkitawale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amekuumba wewe na mimi tuongezeke kiroho na kimwili, lakini pia tutawale. Alisema tawala samaki wa baharini, viumbe vyote alivyokuwa anaumba kwenye nchi na nini, tawala, tawala na uvimiliki. Kwa hiyo sisi tumeumbwa na Mungu tukabarikiwa tuongezeke, kwa kuna neema ya kuongezeka. Tutawale, tunayo neema ya kutawala. Tumiliki, tunayo neema ya kumiliki. Halafu mwisho tuurithi uzima, maana yeye aliyetuumba ametuumba kwa sura na mfano wake. Sasa shetani anapokuja kwenye maisha yetu anaweka vizuizi. Kazi zake tunajua, narudia kwenye Injili ya Yohana 10:10, kazi zake ni kuiba, kuchinja, kuharibu. Anapokuja anakuja kuiba vile ambavyo uliambiwa umiliki na utawale. Ndio maana unakuta ukiangalia hivi, mimi namiliki na kutawala nini mpaka sasa hivi? Unaweza ukakuta pengine kidogo sana au hamna, au hata kile kidogo unachokimiliki na kutawala ungalipaswa uwe unamiliki na kutawala kwa niaba ya Mungu zaidi. Haleluya. Maana Mungu anapotuumba anatuumba akiwa amekwisha kuweka namna ya maisha ambayo tutaishi kwa ajili yake hapa duniani. Sasa shetani anapoingia anaanza kuiba ile nafasi yako ya kumiliki na kutawala. Ulipaswa uongezeke kiroho, huongezeki kamwe. Mfano wa kitu ambacho shetani anaiba kila siku ni nafasi ya watu kutambua kwamba Mungu ni baba yao. Nafasi ya watu kuachilia maisha yao kwa Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Ameiba. Yeye aliyetuumba ametuumba ili yeye awe baba yetu, sisi tuwe watu wake. Lakini shetani ameiba kwamba hamna tena mtu anayetaka kupokea, anayetaka kwenda sawasawa na maelekezo yake.
Alianza kuiba tangu kale. Wazazi wetu wa kwanza alivyoumbwa pale, alianza kuiba kule kwenye bustani ya Edeni. Wakatoa neno la Mungu, akaiba yale makusudi ya Mungu. Lakini Mungu akaturejeshea bado kwa huruma zake. Tukarejeshewa ile hali ya kuongezeka, ya kumiliki, ya kutawala kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini hata hapo si kwamba shetani ameondoka, anaiba. Vile ambavyo tumerejeshewa kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, anaiba. Cha kwanza anachoiba, kwanza kabisa anaiba watu wasimwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi. La kwanza. Kwa sababu hatua ya urejesho ya kwanza ni kumpokea na kumwamini yule anayerejesha, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sina hakika kama kuna anayekataliwa katika dunia hii yote leo kama Bwana Yesu. Na wakati huo huo hakuna mwokozi mwingine wa ulimwengu isipokuwa Yesu Kristo. Kwa hiyo nachosema ni kwamba tunaenda kuomba Mungu aweze akarejesha, kwa sababu Yesu Kristo yupo, alikwisha kutukomboa, na shetani bado ameendelea kuwa ndiye mwizi, ndiye mharibifu wa maisha yetu katika mambo mengi. Leo tunayo neema mbele yetu ya kwenda kuomba uweze kurejeshewa. Adui anapokuja kuiba kwenye maisha yetu, anatumia njia ya vikwazo, yani vizuizi vya kufanya usiweze kuendea kile ambacho Mungu amekuumbia. Na ninarudia, manake mzizi mkubwa wa hivi vikwazo huwa ni misingi yetu, misingi ile tuliozaliwa, tuliokulia, misingi. Sasa wewe kwenye familia ile uliokulia walimkataa Mungu kwa miaka mingi, vizazi na vizazi. Wewe ndio ukampokea, ukamkubali Mungu, ukakaa hapa namkubali Yesu tena namkubali ni Mwokozi. Lakini unazungukwa na jeshi kubwa la watu ambao walimkataa Mungu kutoka kwenye familia, sijui ukoo wako, walimkataa Mungu, waliukataa wokovu, walimkataa Yesu Kristo Mwokozi. Wanakuzunguka, na wanapokuzunguka wanakupiga vita. Kwanza wanapiga vita wokovu wako. Mara nyingi Mungu anapokukamata unaweza wasiweze kutoa ule wokovu wako. Lakini sasa jambo la kwanza wanalolishambulia ili hata siku moja usipate kuendelea kusonga mbele na huyo Mungu wako, huyo Yesu wako, wanapiga vita wewe kuongezeka. Hakuna. Kila kitu wanafunga, wanafunga, yani hugusa huku huko, wanafunga kila eneo, wanafunga, wanapiga vita. Mara nyingine wakija hata kwenye afya wakianza kufunga, wewe unakuwa ni mtu wa spana mkononi, maradhi kwenda mbele kila wakati au kila mzunguko, kila ukifika wakati fulani. Hizo ni roho zinazozuia usiongezeke. Usiombe basi uanze kusema unaongezeka ukanunua glasi, kesho yake mtoto ataivunja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ili kuhakikisha tukitatokea kitu ili ivunjike, ili usije ukamiliki kitu chochote. Fanya kazi siku hiyo upate faida, upate shilingi 10,000, 20,000. Itaamka homa, si kama si kwako ni kwa mtoto. Uhakikishe imeenda kuishia hospitalini yote. Roho zile zinazo, ili usiwe na kitu. Haleluya.
Amen.
Roho zinazozuia.
Zinatoka kwenye misingi. Tuko hapa kwa sababu kwa neema Mungu hakutuacha tushindwe na maadui hawa. Ametupa neema ndani ya Yesu Kristo na nguvu ya kuvunja hivi vikwazo, hivi vizuizi kwenye maisha yetu. Na naomba usisahau, ni uko hapa, ni njia Mungu anakupa tu. Usisahau kila siku. Tuko, Mungu ametupa neema ndani ya Yesu Kristo kuvunja hivi vikwazo na vizuizi. Usiache kuvunja kila siku. Unavunja, unavunja, unapiga hatua. Ukifika pale ataweka vingine. Piga, vunja, vunja, kwenda vitawekwa vingine. Lakini ili mradi wewe unasonga mbele. Kitu nachokionaga ni hatari kuliko ni pale ambako wewe uko hapa unaendelea kurudishwa nyuma kwenye imani yako, unarudi nyuma. Jana ulikuwa unaomba kuliko leo. Haya, kwa sababu umerudi nyuma kwenye imani yako, ile vita ya kiroho. Sasa unaporudi nyuma kiroho, unarudi nyuma katika ile vita, kwa hiyo unarudi nyuma hata katika namna unavyoongezeka kwa mambo mengine. Kama afya ilikuwa imeimarika zaidi kwa sababu iko nguvu ya Mungu inayozuia kile, unadhoofu kwa sababu ile roho ya udhaifu inapata kazi, inapata nafasi ya kutenda kazi ndani mwako. Kwa hiyo usisahau, sisi tumeitwa kwa ajili ya kupingana na hizi force. Pengine ngoja niwaambie ili usije ukadhani kwamba kuna namna ambavyo wewe unasalimika. Kila mmoja mazingira haya tunayotoka, na hata sielewi, unajua wakati mwingine huwa hapa pamoja kwamba tuna jukumu na tutaendelea kulisimamia sana kwa nyakati hizi, kuomba hata roho zinazozuia taifa, nchi, sababu zinaanza kuzuia mtu mmoja, zinazuia familia yako, inazuia ndugu zako, inazuia jamii fulani, zinazuia kabila fulani, zinazuia hadi taifa. Zimejipanga vizuri, sawa sawa kabisa. Sasa wakati mwingine unaona shida, okay, uanze kuomba zile zinazozuia taifa na jamii fulani, kama hujaharibu zile zinazokuzuia mwenyewe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Zipo zinazuia. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba nyakati hizi tunarithi ufalme wa Mungu kwa nguvu. Yule mwenye nguvu, yule ndiye anayeondoka. Na sitaki kudanganya. Kila siku nasema achaneni na maombi dhaifu. Hizi nguvu hazivunjwi hivi na maombi legelege. Huwezi. Ndio maana leo tukutana nasema tunafanya maombi ya vita. Tunafanya maombi ya kurejesha. Tunafanya maombi ya kuondoa vizuizi. Unaondoa vizuizi, unapigana, ni vita halisi kwenye ulimwengu wa roho. Unapiganaje vita ukiwa dhaifu, huna nguvu? Biblia inasema kwamba kuna mfalme yupi akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiangalia kwanza jeshi lake likoje. Akigundua kwamba liko dhaifu kuliko la yule mwingine, anapiga magoti kwa yule mwingine, bwana, hivi vita tuache. Sasa wanasema unaenda kupigana vita, unataka kuvunja roho hizi za vikwazo, unayo nguvu, unapigana vita, unasimama kwenye nafasi yako. Haleluya. Kwa nini tunasema tunaenda kuomba kupigana vita na hizi roho? Sababu moja kubwa, kwamba Kristo ametuokoa na tumegundua ya kwamba tunayo nafasi ya kuvunja hizi roho hata kama hakuna mtu yoyote aliwahi kupingana nazo kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakuhakikishia, sitaki kukudanganya hata kidogo, inabidi usimame imara katika nguvu za Mungu. Haleluya. Kabisa. Maana unazungukwa wewe, unazungukwa na jeshi kubwa la watu ambao hawakuamini. Sasa unapigana nao, unatoboaje? Ndio maana wengi tukifanya maombi kwa mfano, tunafanya maombi haya, ukienda kule wengine huwa wanawekwa, lugha ya huku duniani wanaitwa wanawekwa mtukati.
Anaenda kuwekwa kikao. Hebu elezea ni kwa nini, nini kile unaenda kufanya, yale maombi ulikuwa unafanya, yani anatengenezewa adhabu. Unadhani ni kina nani? Ni zile roho za watu ambao hawakuamini, zina kibali, zinaishi kwenye familia, zinaishi kwenye ukoo, zinaishi pengine kwenye jamii, zinaishi kwenye taifa lako. Unawekwa katikati, wewe unaanzia wapi? Unaambiwa nani uliwahi kumuona anafanya hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ya udhaifu utajikuta hata pale unapowekwa kwenye kikao, pale unashindwa, unapigwa, unapata adhabu, halafu mwisho wa siku baada ya ile adhabu unashindwa, unaanza kutumikishwa tena upya. Lakini kama ulisimama kwa imani na kwa nguvu ya Mungu, utapelekwa, utawekwa kati pale, wataka kupiga adhabu pale, utatamka kwa jina la Yesu, watatawanyika, wataungua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuna nguvu.
Mm.
Lazima tusimame katika hiyo nguvu.
Amen.
Kwa nitoe mfano, tusome katika kitabu kile cha Zekaria, tuongoze katika haya maombi. Kitabu cha Zekaria tutasoma sura ya kwanza. Nisome haraka haraka. Nisome haraka haraka kuanzia.